Mtu sijui ana mamlaka, ndio maana tumeshindwa, tumekaa kimya, hatujui mtu ana nguvu gani, hatujui wenzetu wana mamlaka yapi, mpaka unasimama mbele ya hadhira unatangazia watu utawazika Mwanakwerekwe, wengine utawazika Kisutu. Hatujui wenzetu nguvu hiyo wanatoa wapi, lakini waombe wana Yanga, sisi tusiingie kwenye hizo chuki za kipuuzi. Tulinde utamaduni na desturi yetu ya uungwana, kama ambavyo waasisi wa klabu hii, wazee wa klabu hii, wakubwa wetu na sisi na wadogo wetu watakaokuja kuishangilia klabu hii Yanga, kwanza ni ustaarabu. Nimeona kwenye magrupu ya WhatsApp watu wana hasira kweli kweli, wakipania kulipa kisasi. Nisiwe mnafiki, nimeona watu wakipania kulipa kisasi, lakini kama kiongozi wenu nipo hapa kuwaomba, futeni hayo mawazo, futeni hayo mawazo, tubakini kwenye utamaduni wetu, na itakapokuja mechi nyingine ya kimataifa kama zilizopita, kama una jirani yako mualike aje kuitazama Yanga apate burudani. Kama kwenye timu yako unaye Pacome Zouzoua, unaye Prince Dube, huwezi kuwa na wasiwasi wa kumwalika mtu aje aangalie burudani. Naomba nirudie hapo. Kama kwenye timu yako, timu yoyote tu ile duniani, una mchezaji kama Max Nzengeli, una mchezaji kama Feisal Salum, huwezi kuwa na wasiwasi kualika mashabiki waje waenjoy burudani. Hadi kweli hata kule Chamazi watu wanaenda kuangalia Azam bwana. Ukishakuwa na timu nzuri huwezi kuwa na mashaka mashaka, huyu akija sio itakaje kuwaje. Shabiki jukwani anakuhujumu nini wewe? Timu huna. Timu huna. Unaanza kutengeneza vikwazo vikwazo. Ndio maana narudia tena, ndio hapo umeweka msisitizo hapo. Kama una wachezaji wazuri kama Pacome, timu yako ina Max Nzengeli, timu yako ina Jibril Sila, timu yako ina Feisal Salum, timu yako, nyie mnashangilia nini? Timu yako ni nzuri, kwa sababu nchi hii hata pale Azam watu wanataka kuangalia mechi. Uongo kweli? Si mnaendaka Chamazi kuangalia Azam? Mlishawahi kufanyiwa fujo? Ko sajilini wachezaji wazuri kwa mbili mbili kwa mbili mbili.
D mbili.